Hapo nitakuwa nimekushukuru sijui zaidi.
Wala usijali. Na mambo ya kawaida haya tu, Johnson.
Asante sana kwa kunisamehe.
Yeah, no problem.
Asante sana mzee wangu.
Nakushukuru sana Sylvia kwa kuweza kujibia kwa mwito wangu. Ya, nashukuru sana kabisa.
Asante. Hata mimi pia nashukuru sana kwa yote.
Wala usijali Sylvia, ila na mimi pia nina haja ya msaada kutoka kwako.
Kusaidia.
Ya.
Kivipi boss? Sina pesa. Na isitoshe unajua itakuwa ngumu sana.
Na kama kuna mtu aliyekuachia maradhi, ndio maana najua kwamba Sylvia wewe ni msaada mkubwa sana kwangu. I want you to help me. Kuna kijana mmoja ambaye ni star katika mji huu. Sikiza vizuri. Na sasa huyu kijana kuna kosa fulani aliyenikosea. Na sasa mimi nimemwahidi kwamba nitampatia zawadi ambayo ni surprise. Mwenyewe hajui ni zawadi gani. Unajua, mimi nahitaji nikuozeshe na huyu kijana. Mimi nitamwambia kama wewe ni dada yangu. Na ukubidi kuweza kuficha sana siri kwa Sylvia. Kuna mzigo fulani ambao nimekuleta hapa. Yeah. Kumbuka kabisa.
Wow.
Ah, Sylvia, chukua.
Boss. Hizo za kwangu. Thank you.
No problem. You're welcome.
Thank you boss.
You're welcome. You're welcome. You're welcome. Ah, Sylvia.
Wow. Hapo mambo yote itakuwa fresh.
Yaani asante sana Sylvia. Johnson, nadhani kwamba usihofu, ahadi yako ipo tayari kabisa. Na sasa nimeamua kuletea mrembo, tena mrembo kabisa, a beautiful girl.
Sasa mrembo mwenyewe iko wapi sasa boss? Najua mimi napenda mademu. Eh?
Huyo hapa pembeni hapa, yani everything is very well.
Wow! For me?
Yeah, that's for you.
Huyu ni mzigo wangu kweli?
Yani ya kwako kabisa. Okay, sina budi ya kuweza kuaga ninyi. Johnson anaitwa Sylvia. Sylvia anaitwa Johnson, the handsome.
Umetoka wapi mpenzi wangu, mbona umechelewa sana?
Wala sijali mrembo wangu, kuna nafasi tu nilikwenda ni wasalimu watu. Kwani hujatumia haya leo?
Nimetosheka.
Na mimi siwezi nikatumia tena. We can go. Baby wangu.
Sasa niko kama mtoto wako, utaniongoza kama chochote ambacho unapenda.
Usijali. Wala
Una wanawake au na mwanamke? Sasa mimi nifike nyumbani kwako na
No, Sylvia. Wala usijali. Hayo unayoongea najua wewe ni mtoto wa kike, unapaswa ukaongea mambo kama hayo, lakini usijali. Sina mke, sina mtoto. Kwa sasa wewe ndio utakuwa mama wa nyumba yangu. Believe me baby.
roho yangu iko wazi kwako.
Really?
Johnson, nashukuru sana kwanza kwa wimbo ulionitumia. Kwa hiyo Johnson, niliamua kwamba ikiwezekana baada ya wiki 2 itanibidi nikutumie Ulaya. Na sasa unajua kwamba kikawaida ya nchi za kigeni inabidi kwenda huko na umepima kwanza afya yako. Sasa vipi kuhusu mke wako kwanza nyumbani?
Mke wangu iko salama kabisa, hamna tatizo. Na kiukweli ulinipa mtu mzima kabisa, nimempenda sana.
Haya, we nenda tu nikutanishe hapa nyumbani.
Johnson, nina majibu yako ndio hii.
Unajua sikuelewa dokta.
Wewe ni mtoto wa kiume, naomba unajipatia nguvu na unaweza jipe moyo.
Jipe moyo.
Hapana, wewe ni mume, unaangalia usome tu hapo utajua, na ujipatie nguvu kama mwanaume.
Dokta, mimi unaniambia nijipatie moyo wakati wengine wanafika hapa wanatoka wanacheka, mimi nijipe moyo. Baki na majibu yako.
Vipi kulikoni? What's your problem?
Mzee, wewe ni manager wangu, umenisaidia vingi na siwezi kufichia kitu chochote kunihusu mimi. Majibu,
Johnson, Johnson, kivipi basi?
nasikitika kukuambia kwamba nimeathirika.
Johnson the superstar. Unafanya nini?
Boss, kwa nini nakwambia habari mbovu kama hiyo? Wewe unacheka. Unacheka boss.
Huna jipya Johnson, huna jipya. Iwe funzo kwa vijana kama wewe wanaojiita masuperstar. Eti unajiita masuperstar kwa ajili ya wanawake wa watu. Johnson, wewe mtoto mdogo sana kwangu. Ulijizana utatembea na mke wangu mimi kweli? Hauwezi. Aliyefanya hivi, that is me.
What?
Yeah. Nimefanya hivi kwa makusudi.
Mzee. Kumbe kuna mchezo mliomchezea. Sylvia, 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 my wife. Mzee.
Johnson, toka nje.
Kweli leo umenifukuza baada ya kuniua, umeniumiza na ukimwi kama kusudi.
Huna jipya.
Johnson, I say get out of my
Chunga sana mpa.
Silva, don't touch me.
What is it, baby?
Don't, don't, don't. Usisubutu tena wewe mbwa wewe.
Sweetie.
Don't touch me.
Baby, I don't understand.
I don't understand.
What is your problem, sweetie?
Oh my God.
Huh?
What? Wewe ni muuaji nakwambia wewe Silva, wewe ni muuaji.
Baby, sijawahi kuwa hata siku moja. I never killed in my life, Johnson. What is it? Sweetie? Ah, you
Nakwambia wewe pumbavu wewe. Hebu kaa.
Sorry.
Niambie. Mufu aliye hai. Johnson.
Sijawahi kufanya vitu kama hivyo. Ah ah.
Nifikiri wewe mwanamke mrembo. Nifikiri nimepata raha. Kumbe nimepatikana mimi. Sylvia.
Kumbe mnafiki wewe.
Kwa nani ndani ya hii Beni? Na mji mzima ati mimi wa mtu.
Nikibaki hapa nitaua mtu, nitaua mtu. Toka hapa, nitaua mtu, nitaua mtu. Dada yako yuko ndani?
Dada yuko chumbani anapumzika.
Njoo usiogope. Najua tuko watu wa mjini pamoja. Sisi ni marafiki zako hapa mjini. Si wewe ndio Johnson?
Hebu kuna nini? Mbona mimi siwaelewe?
Sisi ni polisi kituo cha kati. Tunakuja kuchukua kwa kosa la mauaji.
Mimi sijamuua mtu. Sijamuua mtu mimi.
Umemuua mke wako kwa kumnyonga shingo.
Ha!
Afande, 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 afande.
Halo afande.
Tumemshika huyu bandia aliyeua mtu hapa nyumbani kwake hapa. Tumemshika, tumlete ofisini saa hiyo.
Bwana Johnson.
Ndiyo tuko naye haiko mikononi mwa polisi hapa saa hiyo.
Okay. Kwa gisi umemshika hapo ni vizuri mumulete ofisini, ila na mimi vile naita hospitalini ili waweze kubeba hiyo